Tunaamini kikao hichi hakitakuwa kirefu, kwa sababu sasa ndio umekuwa utamaduni wa vikao vya mpira. Mzee wetu Mzee Bakhresa pale anajua enzi hizo mkutano mkuu unachukua 2 days plus 1 night, haujaisha. FIFA wakatutizama, sasa nyinyi mnafanyaje huko? Wakasema mfano wa mkutano bora ni huu hapa, wana wa mkutano umekwisha. Sasa hilo linatokana moja na maandalizi yaliyofanywa na secretariat na kamati husika, lakini pia dhamira ya kuzungumza jambo la mpira. Ukiwa na dhamira ya kuzungumza jambo la mpira plus others, utakuwa unaharibu. Lakini ukisema mimi nataka kutengeneza mpira tu, basi ukisimamia kwenye jambo lako, vikao hivi vinakuwa sio virefu virefu sana. Na kwa hiyo naamini pia na kikao hicho hakitakuwa kirefu sana. Bali shirikisho linasisitiza, tumetuma katiba ya mfano kwa vyama vyote vya mpira wa miguu vya mikoa ambao ndio wanachama wetu. Kuna mambo wala haihitaji kusisitizwa sana, yako wazi, yafanyike hivi, yafanyike hivi. Kuna mambo ya kusisitiza lazima tuyafanye tena ndani ya muda mfupi iwezekanavyo, kama lilivyosisitizwa shirikisho lenu na FIFA kuhusu nyadhifa mbalimbali na ukubwa wa Excom. Shirikisho linasisitiza, hakikisheni mwenyekiti, ndani ya muda mfupi mnakuwa na katibu wa kuajiriwa. Masuala ya viongozi wawili ambao wako etipaa, katibu kachaguliwa, mwenyekiti kachaguliwa, hayatakiwi kusikika tena kwenye seko za mpira. Lakini FIFA wenyewe wanasisitiza ili tuwe na utawala bora kwenye vyama vyetu, basi lazima kuwe na segregation kati ya leadership na secretariat. Secretariat ina mkuu wake, inapokea maagizo na maelekezo kutoka kwa kamati ya utendaji kupitia president au mwenyekiti. Kwa hiyo ili secretariat iweze kuundwa, basi inabidi apatikane mapema iwezekanavyo katibu wa kuajiriwa. Kwa Dar es Salaam hili sio zito, kwa sababu majukumu ya katibu katika mkoa wa Dar es Salaam yametekelezwa vizuri zaidi kama inavyotekelezwa kwenye TFF yenyewe, lakini kwa upande wa mikoa Dar es Salaam ilikuwa inaongoza kwa kuwa na utaratibu mzuri kuhusu secretariat ya chama ya DRFA. Na la mwisho ambalo ningeomba kusisitiza ili mkutano uendelee ni mpira wa wanawake. Sifika mahala mpaka tukabatizwa tukawa tukija kwenye shughuli ya mpira wa miguu na sisi ni wanawake. So when it comes to women football, ngoja tujibadilishe na sisi tuwe hivyo hivyo, wala hatutakuwa permanently wanawake. Lakini wakati ule wa mpira wa wanawake na sisi tujibadilishe wawe wanawake wenzetu, msitubague. Tulisukume soka la wanawake lipige hatua inayotarajiwa kupigwa kwenye mpira. Lakini kwa bahati kwa Dar es Salaam Mnaongoza kwa kuwa na timu zenye nguvu. Ingawa sasa Fountain Gate anawanyemelea kwa karibu sana. Kwa hiyo mfanye juhudi kubwa za kumweka mbali, muendelee kubaki kuwa mfano. Soka la wanawake na soka la vijana ndio kiini cha mpira wetu hapa nchini, na kwa sasa tunaweza kusema ndio kiini cha mpira wenyewe duniani. Kwenye vijana ndio tunafika kwenye World Cup tukiwa tuko sawa sawa. Halikadhalika wanawake ni njia nyingine nyepesi sana ya kupeperusha bendera ya nchi yenu kwenye anga za kimataifa kama tulivyofanya Tanzania.
Nichukue muda mfupi kutoa hotuba ya chama. Mheshimiwa mgeni rasmi, wajumbe mkutano mkuu, wajumbe kamati ya utendaji, viongozi TFF, wageni waalikwa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndugu wajumbe mkutano mkuu, kwanza kabisa niwashukuru kwa kuja kwa wingi katika mkutano huu muhimu kwetu. Kwa rehema za Mwenyezi Mungu, leo tumekutana tena hapa kwa ajili ya kutekeleza wajibu wetu wa kikatiba ya kuendesha chombo hiki kwa dhamana tuliopewa na wana Dar es Salaam. Ndugu wajumbe mkutano mkuu, nashukuru nyinyi binafsi kwa kazi kubwa mliofanya pamoja kuhakikisha tunakuza mpira wetu ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Pia nipende kuwashukuru kwa wasaidizi wangu wa karibu, kwa maana kamati ya utendaji, ofisi ya katibu mkuu wa DRFA na wote ambao tumeshirikiana vizuri. Nilishukuru shirika la mpira wa mguu Tanzania TFF chini ya rais wake Wallace Karia kwa msaada mkubwa ambao wanatupa katika masuala ya utendaji na miongozo ya taratibu za mpira wa mguu. Pia napenda nishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa msaada mkubwa wanaotupatia kila wakati chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Niwashukuru pia wadau wote wa mpira wa mguu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutuunga mkono katika jitihada zetu za kuendeleza mpira wa mguu katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Niwashukuru waandishi wa habari, na mwisho lakini sio kwa muhimu, niwashukuru wadau wote wa mpira wa mguu wa mkoa wa Dar es Salaam kwa kutunga mkono katika jitihada zetu za kuendeleza mpira wa mguu na kufikia hapa tulipofikia katika mkoa wetu. Tunamshukuru Mungu, umekuwa mwaka wa mafanikio makubwa kwetu, kwani katika mkoa wetu tumeweza kupata baraka kuweza kuwakilishwa na vyama vyema ya timu zetu katika mashindano ya kimataifa. Ushiriki wa Yanga, jamani, imeanza Yanga, ushiriki wa klabu ya Yanga Sport Club, Simba Sport Club na Azam FC katika mashindano ya kimataifa klabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika imekuwa ni tija kubwa katika mkoa wetu na kwa taifa kwa jumla. Bila kusahau KMC. Mgeni rasmi, ni mkoa ambao umebahatika timu zake kufanya vizuri zaidi katika ligi yetu ya taifa. Hakika sote tunajivunia mafanikio ya timu hizo ambazo zimekuwa zikishirikiana bega kwa bega na DRFA katika masuala mbalimbali ambayo yamechangia kufanya vizuri kwa timu hizo. Ndugu wajumbe, tunapaswa kuendelea kuziombea na kuziunga mkono timu zetu zilizobakia za Yanga na Simba ambazo zimebakia katika mashindano hayo kwa kuingia hatua ya makundi ziweze kufanya vizuri zaidi na kuvuka hapo tulipo. Mbali na timu hizo, lakini mwaka wetu ambao tumemaliza ulikuwa ni mwaka wa mafanikio pia katika soka la wanawake, ambapo mkoa wetu wa Dar es Salaam umeweza kuheshimishwa na mabinti zetu wa Simba Queen ambao licha ya kutoa ubingwa CECAFA, lakini pia waliweza kufika hatua ya robo finali ya mashindano ya klabu bingwa Afrika kwa wanawake. Mafanikio haya ambayo yameyapata Simba Queen kama DRFA, hatuna budi kujipongeza uwakilishi mzuri uliofanya timu hiyo katika mashindano ya kimataifa katika mkoa wetu. Wakati uongozi wangu naingia madarakani, kulikuwa na vipaumbele kadhaa ambavyo kama chama tumejitahidi kwa umoja wetu kuweza kufanya utekelezaji wake. Eneo la mafunzo ni mojawapo vipengele ambao uongozi wangu wakati unaingia madarakani ulikuwa umejielekeza, na ni jambo la kujivunia. Ndani ya miaka miwili tumefanikiwa kufanya mafunzo mbalimbali ndani ya mkoa wetu ambayo yalifanyika ndani ya wilaya zetu, ingawa sio kwa kiwango kikubwa. Hivyo basi, naelekeza ofisi ya katibu mkuu ya DRFA iandae programu kwa ajili ya mwakani ili tuweze kupanua wigo katika eneo hili. Upande wa uboreshaji wa ligi, DRFA imeendelea kuitimiza jukumu lake mama ya kuandaa ligi mbalimbali ikiwemo ligi ya vijana chini ya miaka 17 na ligi ya mkoa ambayo imeanza kuchezwa. Hakika haijawahi kutokea katika kipindi chetu cha uongozi ligi kutochezwa. Hivyo hatuna budi kujipongeza kwa mafanikio haya na niwaahidi kuwa nitaendelea kushirikiana na wilaya zote katika kuhakikisha mpira unacheza katika ngazi zote. Ndugu wajumbe, Tunaangalia namna bora ya kuweza kuzungumza na taasisi zilizo ndani ya zinazotoa huduma ya bima ya afya ili ziweze kuanza kutoa bima kwa wachezaji wetu ambao wanashiriki ligi zetu za mkoa wa Dar es Salaam. Ndugu wajumbe, eneo la habari na mawasiliano tumekuwa na ushirikiano wa karibu na vyombo vya habari na tumekuwa tukitoa na kufanya uwasilishaji wa taarifa mbalimbali za DRFA kupitia katika mtandao wetu wa kijamii wa Instagram. Lakini nipende niwaambie eneo hili linahitaji uwekezaji wa kutosha, hivyo tunaendelea kuboresha zaidi ili tuje kuwa na idara kamili ambayo imekamilika. Ndugu wajumbe, eneo la miundombinu bado imekuwa changamoto hasa kwa viwanja vya kuchezea. Imekuwa ni tatizo kwa maeneo mengi ambayo vijana wetu walikuwa wakitumia miaka ya nyuma kucheza mpira, leo hii imevamia na kutumika kwa shughuli nyingine za kijamii. Kwa hiyo kwa kuwa hii ni jambo mtambuka, DRFA tunajipanga kuweza kuzungumza na mdau namba moja ambaye ni serikali kupitia serikali ya mkoa, kuona ni namna gani tunaweza kutatua tatizo hili ambalo linaendelea kila kukicha. Ni wazi ili tuweze kupata wachezaji bora kuanza katika ngazi ya kitongoji, lazima tuwe na miundombinu ambayo inawezesha upatikanaji wa wachezaji. Ndugu wajumbe, katika mkutano huu tutapitisha rasimu ya katiba ambayo tulianza kufanyia kazi baada ya kupokea waraka kutoka TFF juu ya marekebisho ya katiba. Ni imani yangu wajumbe wote walishaipitia tangu walivyotumia mwezi Agosti mwaka huu. Kwa kuwa ofisi ya katibu mkuu wa DRFA kupokea hoja juu ya rasimu ya katiba, ni imani yangu mkutano huu utaridhia kupitishwa kwake. Ndugu wajumbe, nawashukuru sana kwa ushirikiano mkubwa ambao mnaendelea kunipa katika kuhakikisha tunaendelea kusukuma mbele gurudumu la mpira wa miguu katika mkoa wetu na kwa mfano kuigwa. Na asanteni sana. Na kabla sijamaliza hotuba, mgeni rasmi, mkoa wa Dar es Salaam ndio unajua mkoa ambao inakuwa na vipaji vingi, na wilaya zote tano tumepatikana, tupo hapa pamoja. Mimi kama mwenyekiti naomba nitoe mipira 10 kila wilaya, bila kusahau soka la wanawake nao nitawapa mpira 10.